Mazingira haya ni mazingira ya kazi, yaani ni sehemu ya watu wanafanyia kazi zao. Pana ofisi za watu hapa, pana hoteli hii hapa maarufu kama ya Tugimbe, umeona kuna sehemu nyingi nyingi hapa, lakini sasa ni kero yangu ni kwamba hawa dada wanachokifanya hapa, kwanza wanawahi sana, umeona, wanawahi sana katika kazi. Kuna watoto wanapita wanavyorudi majumbani kwao, wanawakuta hapa hawa dada wamevaa nguo za ajabu. Je, watoto watajifunza nini kupitia hilo? Afu ni kero moja mbaya sana. Afu kingine ni hizi salama zao wanazitumia, pengine wanazirusharusha, umeona mtaa huu pembeni pembeni humu. Afu hii ni sehemu ya kazi ya watu hii. Sasa hicho ni kero kubwa sana hiyo, umeona. Wateja wakubwa kulingana na hawa dada zetu hawa ni vijana wadogo sana, wengine ndio hata watu wazima wapo. Yaani wanapita tu mwashangaa wanaitwa, lakini ndio hivyo kulingana na mtu akili yake ilivyo. Basi anasimama anamsikiliza, wanaelewana, wanachukuana, wanaondoka. Lakini ni kitu ambacho yani kwa mfahamu wa akili ni kitu ambacho huwezi, kwa mtu unayejielewa huwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi kinanikera kulingana na kwamba yani inafika hatua yani wanadhalilisha jamii. Kwanza moja, wanachukua mpaka watoto wadogo sana. Kuna vijana wadogo wengine hata umri wa miaka 18 hawajafikisha, lakini inafika hatua anakuja anamkamata yule huyo kijana mdogo, watoto wadogo sana anamkamata, twende show time. Umeona? Wanaondoka na yule dogo, wanaenda kwenye vyumba vyao. Sasa kile kitu ni kitendo kibaya sana, hata Mungu mwenyewe hapendi kabisa yani.
Mimi sana sana nilivyoona wanavyotumia mbinu zao hawa dada, kwa kweli wanavyokaa na vijana, kwa sababu nao naangalia, nimeona sana vijana wengi wanavyokuja wa dada wanajua huyu ni mpita njia ambao ni mstaarabu, huyu sio mstaarabu. Kwanza vijana wengi nimewaona wao huwa wanafanya wale ambao wana uhitaji wa hawa dada, vijana wanavaa maplova yao yale ya kujifunika huku asitambulike. Hao ndio mbinu kubwa wanao. Nao wadada wanaangalia kwamba yule amefanya vile kwa kujifunika, yule amefanya vile kwa kujifunika vile, basi yule ni mteja wetu. Lakini kiona mtu amekaa anatembea tu hapa, ana muda naye, au kuna mtu anatembea yuko taratibu taratibu, kama ni mtu ambaye ana uhitaji fulani, ndio anavyokamatia katika njia hiyo. Wakubwa kwa hapa nilivyowaona sana ni vijana na wale kuanzia 18 kupanda juu 30, 40 katikati hapa ndio ambao wadau sana wakubwa. Tuseme hata watu wazima wapo, lakini wengi wao ni mai kubahatika, wanazungumzia ndoa inasumbua. Umeona? Ndio maana anakuja kwa hawa dada. Umeona? Nasema kwa vitu kama hivyo vipo. Changamoto ya mipira, naomba hawa vijana wanaokuja kufanya mambo kama haya wawe makini sana kutupa mipira katika maeneo haya. Maana maeneo haya kuna watoto ambao wanacheza hapa, wanachukua kama mapulizo. Baadaye inaweza kaasali kwao. Umeona? Kwa hiyo ninaomba kwamba hiyo mipira na uifanye wafanye, kwa sababu hatuna tusema ile jambo kuja kuliokoa ni Mwenyezi Mungu, ni Mungu mwenyewe kwamba wabadilike. Sawa. Na kingine ambacho nataka kuwasihi tu vijana, mara nyingi ukiwa ni mtu ambaye umeshiriki katika hili swala ukiwa kijana, na imani hata ujasiri wa kuongea mwanamke wa kuja kumuoa uishi naye inakuwa ni ngumu. Maana mwanamke ambaye unataka kuishi naye lazima kusumbue, lakini wewe utakuwa unakata tamaa kwa sababu upo uhitaji ambao unapata haraka. Umeona? Kwa hiyo mimi naasihi kwamba mambo waachane nayo, ni mambo ambayo hastahili kabisa. Wito wangu kwa serikali ambacho nataka kukisema, kuna kamtindo fulani aliwahi kukafanya hapo, kalikuwa kazuri sana. Serikali ilikuja akuwabeba kuwapeleka sehemu yoyote. Alichokifanya, waliandaa fimbo zao, waliwakusanya hapa, ni kuchapa chapa kila mtu. Nilivyoangalia nikaona kama hii ni dawa kuliko walivyowakamata. Kama wakamata wakienda nao wengine anabaki wanaendelea na shughuli, lakini nilivyotembeza fimbo siku ile hakuna mtu ambaye alionekana.
Tamani serikali iendelee
Kuna nani hiyo, hata kama ni uzalishaji, lakini bora unaona kama kuna kawoga fulani, fimbo naona zinauma, lakini kama ndio wameenda huko jela na kukaa so lock up, unaona kama wanaona kama huko tutakaa tu ni safi tu, lakini fimbo zinauma. Unaona, kwa hiyo na kama mchezo kama mimi nikafurahia sana, kwa chapa kuchapa chapa hapa hakung'aa mtu, kila mtu alikuwa anajua niking'aa hapa nitakuja kukamata na chapa fimbo. Ndio ushauri wangu.
Natoa rai tena kwa polisi, hii kuwakamata wadada sio suluhisho la kutatua changamoto iliyopo hapa.
Suluhisho ni nini?
Suluhisho ni kuwapa elimu.
Wapewe elimu wadada hawa, ni watu wazuri, wadada wazuri wakitulia wanaweza kama mama wa familia hawa. Lakini kuwakamata, baada ya kuwakamata hatuoni matokeo. Sikubaliani kabisa na swala la vijana wadogo kuchukuliwa kwenda kufanya ngono na wadada wakubwa. Hilo mimi nakataa. Tena nakataa. Kwa sababu wale vijana bado wana ndoto zao za baadaye. Lakini wakiendekeza hiyo tabia, ndoto vijana hao walizonazo zitafifia na watapoteza malengo yao ya baadaye. Kwa sababu baadaye wale vijana ni baba wa baadaye na wale binti ni mama wa baadaye. Kwa hiyo wakitumia na fursa kwa kushiriki ngono uzembe, kwa kweli itakuwa ni hatari kwa wenyewe na kwa familia zao. Cha kwanza, wajibidishe kwenye kazi. Wajibidishe kwenye kazi kwa asilimia zote, kama vile serikali ilivyohimiza watu wafanye kazi. Na sisi kama bodaboda tunataka vijana wafanye kazi, wawe bize. Sisi tuko hapa, lakini shughuli zinaendelea, lakini sisi hatuna mpango nao, tuko kibize kweli kweli baba.